Mbaya kidogo katika maisha yangu huwa sipati vile ambavyo navihitaji kama chaguo la kwanza. Shule ninazozipenda kama machaguo ya kwanza nazikosa, hata vyuo ambavyo nilivipenda kama machaguo ya kwanza nilivikosa. Sikujua kulikuwa na hikma gani Mwenyezi Mungu kunikosesha vile, lakini leo hii ndio naelewa kwa nini Mwenyezi Mungu alinikosesha kile na akanifanya nikapata chuo kile. Lengo lilikuwa ni kuja kukutana na wewe, kuja kukufahamu, na alhamdulillah leo hii kusimama mbele yako kama mume wako. Hizi zote ni katika rehma za Mungu alizozisema kwa wale ambao wanatafakari. Namfahamu Faudhia kama ni mtu ambaye ni mpambanaji, mwenye ndoto, anayependa kupigania ndoto zake no matter what it takes. Ana vision, she's charming, ana uwezo mzuri wa kupambanua mambo na ana uwezo mzuri sana wa kukuconvince hata katika yale ambayo ulikuwa unawaza tofauti. Hizi na sifa nyingine nyingi ndio zilinifanya nione kwamba unafaa kuwa mke wangu. Lakini kama hiyo haitoshi, namfahamu Faudhia kama ni mtu ambaye anapenda sana familia yake, hasa wazazi wake wawili. Na inapofika kipindi kwamba napaswa kumtenganisha na nyumbani kwao na wazazi wake na kuishi naye mimi na kuonana nao kwa wakati maalum, ni nyakati ngumu sana kwa mtoto na kwa wazazi. Lakini napenda kumwahidi mbele yako na mbele ya wazazi wako kwamba katika kile ambacho ulikuwa ukikiishi nitapambana na nitajitahidi kwa uwezo wangu wote. Usifeel difference yoyote ama kufeel kwa uchache sana. Haikuwa ndoa ni jambo la kumpa mtu huzuni au ni jambo la kumpozesha mtu furaha, bali ndoa ni katika sehemu ya maisha ya kuendelea na furaha aliyokuwa nayo. Hivyo nami nakuahidi furaha na kuahidi kukuongoza katika njia na misingi aliyoileta Mwenyezi Mungu, na kuahidi kukusaidia kupambana kutimiza ndoto zako, na nakuahidi penzi la milele lisiloisha hamu yake.
Mashallah. Ah.
Na katika haya naomba kutoast kinywaji hichi, kumuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe na anifanikishe kuyatimiza haya yote ambayo nimeyatamka mbele yako.
Amin.